Huyo ndiye ambaye ni mu'min. Kwa sababu gani? Innal mauta yati baghtatan, mauti kwanza huja ghafla. Kisha Allah akasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi kwamba itafia katika ardhi gani. Kwa hiyo huenda ile ardhi ambayo unaona wewe ni sawa kufanya hayo maasi, basi huenda ndiyo ardhi ambayo umepangiwa kufa. Kwa hiyo ili kuchukua tahadhari ni kumcha Allah mahala popote, sehemu yoyote, kwa wakati wowote. Lakini jambo la pili, uongo una mlango mpana sana. Jambo la pili, Mtume akasema alghiba, kusengenya. Kusengenya kunaondosha malipo ya swaumu. Kusengenya ni kupi? Maana baadhi ya watu wengine anajua kila kuzungumza, kumzungumzia mtu wakati ambao hayupo ni kusengenya. Ndivyo tunavyofahamu kwamba ikiwa mtu hayupo, yuko pembeni, mimi nikazungumza hapa, nimemsengenya. Je, ndiko kusengenya? Tumuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye mwenyewe aliwauliza sahaba zake, atadruna malghiba, hivi mnajua ni kupi huko kusengenya? Hivi mnajua kusengenya nini? Maswahaba wakamwambia Allahu wa rasulu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua. Mtume akaambia alghiba, kusengenya, dhikruka akha, ni kumtaja ndugu yako, bima yakrahu, kwa lile jambo ambalo analichukia. Huko ndiko kusengenya, kwa jambo ambalo analichukia. Maswahaba akamuuliza Mtume, in kana fihi ma taqul au ma naqul, ikiwa analo hilo tunalolisema ni kweli, yule bwana ni kweli nkikojozi mathalan, ni kweli ni mwizi mathalan. Mtume akasema ndiyo. Huko ndiko kumsengenya, kwa sababu wewe ukizungumzia pembeni yake, yeye atajirekebisha vipi na ile tabia? Yaani wewe sasa umeamua ukae useme fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, na mwenyewe hayupo na ni mapungufu anayo, lakini huenda hajui atajirekebisha vipi. Lililokuwa la salama ni kumwambia una kadha kadha wa kadha. Watu wengi wanalichukia jambo hili, kwa hiyo ikiwezekana jirekebishe. Na yeye atachukua hadithi ya Mtume, undhur ma yujibu udhnai. Mtume anasema tizama lile ambalo linalipendezesha sikio lako, an yaqula laka alqaul, wakisema kwako watu, idha kumta min indihim, pindi ukiwa nalo wakikusema unafurahi, faatihi, basi hilo liendee lifanye. Lakini lile ambalo wakizungumza unachukia, liache. Huko ndiko kusengenya. Jambo la tatu, kwa kufupisha, kukata kidogo kidogo. Jambo la tatu ni annamima, kufitini. Annamima, kufitini kunaondosha malipo ya swaumu. Wahamisha maneno huku wapeleka huku, wayachukua huku wapeleka huku. Mtume watu hawa amewaita dhulwajihain, watu wenye nyuso mbili. Akija kwa huku yule bwana anasema, yani lau hayo maneno, yale maneno lau ungeyasema mbele yake kingewaka. Kisha anasema mimi yule simuogopi, hata mbele yake naweza nikasema. Aondoka pale aenda kwa yule mwenzako akajipanga, anasema anataka aje akwambie, aone utamfanyaje. Ndiyo kazi yake.
Kwa hiyo huku ana huyu, huku ana huyu, kazi yake ni kufitini. Lakini Mtume amesema alfitnatu naim, fitna imelala. Laanahu Allahu man aiqadha, amemlaani Allah yule atakayeiamsha fitna. Yaani wewe unaona watu wametulia, kuna mambo hayaendi sawa, lakini ukiyasema ni sababu ya wao kuparangana, watakiwa utafute njia, si kuyaingilia moja kwa moja. Unaweza ukaanzisha fitna kubwa, wewe ukapata madhambi, ukapata madhambi. Kwa hiyo ni kuangalia njia ili usije ukaiamsha fitna, likatokea zogo, watu wakatukanana, watu wakapigana, ikawa sababu ni wewe. Kwa hiyo kufitini ni jambo ambalo linaondosha yale malipo ya swaumu. Kila jambo lina mlango wake mpana, lakini tunayagusa juu juu. Lakini jambo la nne, walyamin alkadhba, kuapa kwa urongo, kuapa kwa urongo. Wallahi wa billahi wa tallahi. Kwanza hairuhusiwi Muislamu kuapa hapa, kwa sababu kuapa ni sheria katika sheria za Kiislamu. Wewe ukisikia kuna milango ya li'an, nafasi yake ndo hiyo. Sasa leo tumezoea sisi kuapa ni sehemu ya kutetea uongo wetu. Kumbe kuapa ni kuikabidhi nafsi yako, kuitoa kwa mtu, kuipeleka ile kesi kwa nani? Kwa Allah. Lakini leo lakini pia katika sehemu za kuapa kuna namna ya kuapa ambayo pia imekatazwa. Tushazoea kusema mama yangu, wengine sijui halumwensatu, wengine sijui mengi hayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kuapa kwa viumbe. Kwa hiyo kuapa kwa kisheria ni kuapa kwa nani? Kwa Allah, ambako mtu akishakwambia wallahi wabillahi watallahi sijalifanya, usiminyane naye, muache, kashajikabidhi kwa nani? Kwa Allah. Lakini leo kwa kuwa tushafanya ni sehemu ya uongo, mtu anaapa viapo hivyo vitatu, kisha bado mminyano unaendelea. Lakini kwa sababu gani? Tumeigeuza sheria kuwa ada, kuwa ni jambo la kawaida la mazoea. Kwa hiyo huko wauza mihogo wanaweza wakaapa wallahi maji haya mara moja, wauza maharage wakaapa wallahi maji mara moja. Kila mtu wauza michele wakasema wallahi wewe usiweke maji mengi, maana litakuwa bokoboko, hauhitaji hata moto mwingi. Kila mtu anaapa kwa sekta yake, lakini uangalie hilo jambo unaloliapia, mamlaka ipo kwako ama ipo kwa Allah? Kama ipo kwako apa, lakini hakuna, wewe hauna mamlaka ya aina yoyote. Yaani uwape sasa hivi, mtu yupo mlangoni pale, uwape sasa hivi kwamba naja kukunyonga hapo sasa hivi. Kama mwanaume simama, mamlaka hiyo ipo kwa nani? Hapo unaweza ukashikwa na tumbo usiweze hata kunyanyuka hapo ulipo. Kwa hiyo inatufundisha nini? Hauna mamlaka yoyote. Kwa hiyo unachokiapia ukiapie kwamba Allah ndo anaweza kufanyaje? Kufanya. Wallahi, kwa uwezo wa Allah, Allah akitaka maharage haya maji, ila Allah asipotaka taweka hata pipa zima, kwa sababu tayari ushavua ile mamlaka kwako, umepeleka kwa nani? Kwa Kwa Allah, wala takhshau nnasa wakhshawni. Allah anasema msiwaogope watu, lakini mwatakiwa mniogope mimi. Anayetakiwa kuogopewa nani? Sio watu. Huyo aliyeshika kisu na wewe kwa matamanio. Kutizama kwa matamanio ni jambo la tano na la mwisho miongoni mwa mambo ambayo yanaondosha yale malipo ya swaumu. Waweza ukakaa mahala kwenye kimvuli, tumechanganyikana na watu wenye stara na wasiokuwa na stara, ukalikodoa jicho, fikra ikahama, ikawa kuna mtu kapita hana stara. Mwisho wa siku kuna nini? Mtandao mnara umesoma vijiwe vyote. Baada ya mnara kusoma vijiwe vyote, kuna muda wake ukifika, ikichukua muda mrefu, mnara ukija kushuka, ukiandika emergency au invalid, ukaja kufikia unaandika no service, tayari kuna vitu, kuna mawasiliano yamekosekana. Nafikiri sijui nitakuwa nimeeleweka sawa. Kwa hiyo kuna mawasiliano yakikosekana, ule mtandao ukishuka, tayari huwezi ukafanya nini, kafanya mazungumzo yoyote, vitu vinafanyaje? Vinatoka. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinabatilisha swaumu ni nini? Ni kushusha manii. Kushusha manii kwa hiari au kwa kutamani. Unaweza ukashusha manii lakini sio kwa kutamani, ima umelala ukaota ukapiga bomu. Hii ukija kuzinduka unaenda kuoga, waendelea na swaumu. Lakini umetamani, umekodoa jicho, ukasema mashallah, anatujaribu na Ramadhani hii, hebu angalia sasa vile mambo gani sasa yale yaani huku unampigisha mtu stori ili uendelee kusindikiza ule mzigo namna unavyoenda. Hebu angalia mwenyewe vile hali ile, angalia nini. Kwa hiyo kule kutizama kwa nini? Kwa matamanio. Lakini pia kutizama kwa matamanio kunasababisha watu kufanya israfu. Mtu akipitia hapo sokoni mpaka anakuja kutoka sokoni, mfuko wa 500 ule wa Magufuli umejaa. Epo kanunua, nanasi kanunua, sijui nini kanunua, chungwa kanunua, kila kitu kanunua. Ikishafika wakati wa magharibi, kakata epo kala, tumbo aliruhusu. Kwa hiyo tunaacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad kwamba kutumia kati na kati katika mali nisful maisha, ni nusu ya, huenda ile ingekuwa ni hela ya kununulia futari kesho, umeiharibu kununua matunda mengi ambayo hujayala, umefanya israfu. Kesho mambo ni magumu, una mlaumu Allah hajafanyaje, hajafungua. Kumbe Uislamu umekufundisha mpaka matumizi ya fedha ambazo unazipata. Kwa hiyo inshallah, kwa haya yapo mengi, miongoni mwa hayo kuna kule kufitini, kuna kule kusengenya. Ilitokea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwakuta wanamama wawili wameshikika sana mchana wa Ramadhan, wakawa wana hali mbaya, akawaita Mtume akawaambia sahaba, hakika hawa wawili swamata, wamefunga fima ahallahu Allah, wamefunga katika yale aliyowahalalishia nani? Allah. Ndiyo waliofunga, hawali vyakula vyao ni halali, hawanywi vinywaji vyao ni halali, hawaendi na waume zao na ni halali. Lakini aftarta, wawili hawa wamefungua Fima, katika yale ambayo harama Allahu, ameyaharamisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wamefunga kwa yale ambayo Allah amewahalalishia, lakini wamefungua kwa yale ambayo Allah amefanyaje? Amewaharamishia. Miongoni mwayo ni haya matano tuliyoyafanyaje? Wakawa wanasema uongo, sawa. Ayuhibba ahadukum an yakula lahma akhihi maita. Kwa hiyo Allah ameharamisha uongo, wao wakawa wanakula nyama za watu mchana wa Ramadhani. Mtume akawaita akampa kila mmoja glass, akamwambia kila mmoja atapike kwenye ile glass. Baada ya kutapika zikatoka nyama, ndio kaambiwa hawa walikuwa kazi yao ni kusema uongo, kazi yao kusengenya, kula nyama za watu. Kwa hiyo wamefunga, lakini sasa wamekula kwa vile vyakula ambavyo ameviharamisha. Ni vyakula gani? In laisa siyam min at-ta'ami wash-sharab, haikuwa saumu ni kwa chakula na kunywa. Innama siyam min al-laghawi warrafa, hakika ya saumu ni kuacha porojo, maneno yasiyokuwa na maana, au la kusoma Qur'an na kufanya adhkari kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndo unailinda saumu yako. Badala yake ukisema naenda kupoteza saumu, kweli, kwa sababu utaenda kusengenya kwenye vijiwe, unaipoteza saumu yako. Ndugu zangu, kwa hayo machache, pale ambapo nimekosea ni kwa ufinyu wangu wa ilmu na udogo wangu, lakini kwa pale ambapo nimepatia, basi wamepatia mashekhe zetu na walimu wetu, kwa sababu ndio waliotufundisha. Kwa yale mapungufu nibakishiwe mwenyewe kwa upungufu wangu, ufinyu wangu wa ilmu na udogo wangu wa akili. Lakini pale ambapo nimepatia, basi mniombee dua na muwaombee dua mashekhe zetu na walimu wetu, lakini pia tuwaombee dua ndugu zetu ambao wameona waweke hili jambo la darasa. Ni jambo muhimu, miongoni mwa mambo ambayo sisi tumekuwa ni umma bora aliyotuambia Allah tabaraka wa taala ni hili, kuntu khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Kwa hiyo ili sisi tubaki katika ule ubora wetu ni kuhudhuria darasa kama hizi. Kun aliman au mutaalliman au mustamia au muhibba, fala takunil khamis fatahdika. Nafasi ni nne, ukiwa ya tano umeangamia. Kuwa mwana wa chuoni kama walivyo mashekhe zetu, wanatupa ilmu kwa kile walichojaliwa na Allah. Ikiwa umekosa au mutaalima, kuwa na wewe ni mwanafunzi unakaa darasani, baadaye utakuja kuwa alim. Umekosa, kun mustamia, kuwa mwenye kusikia, baadaye utatamani na wewe ukasome. Ukishasoma unarudi nafasi ya mutaalima, ukishafika pale unaenda nafasi ya alim. Lakini umeikosa hiyo, au muhibba, wapende basi wale ambao wanalingania. Leo mapenzi yametoweka, watu wanatukanana, wanasemana vibaya, mambo tafalani, huelewi kwamba huyu sasa yuko katika fungu gani. Kama huwapendi wanawachuoni, wataka ukampende nani? Ndio mapenzi yanahamishwa kwa kina Diamond, Harmonize na wengineo, kwa sababu huku twajengeana husda na kuambiana yule hafai, yule mbaya, yule hivi, yule, tunatoa mapenzi huku. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa huku tushatoa mapenzi, wenzetu wanayajenga nini? Mtume akasemaje? Almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuja kufufuliwa pamoja na yule anayempenda. Kwa hiyo Allah atujalie mapenzi yetu yawe ni kuwapenda wanawachuoni, ili tuweze kuyachukua maneno yao na kuyafanyia kazi. Tukitoa yale mapenzi yetu kwa wanawachuoni, hata yale watakayoyazungumza tutayaona hayana maana. Kwa hiyo inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.